Jefferson Oliver Twist Mwekambo kwa Mustafa Rashid. Ashraf Malolo piga pasi ya kupenyeza, imefika vizuri sana ile nafasi kwa Wilbert John. Bao la kuongoza kwa Azam Football Club. Ni Azam Football Club wanaotangulia dhidi ya Simba. Wilbert John, kijana ambaye alikuwa kwenye kiwango kizuri katika michezo miwili iliyopita. Pasi moja ya upendo mno kutoka kwa Mustafa Rashid, anaitumia vizuri dhidi ya Ahmad Sharif Telu, alimpoteza kabisa. Kasi kubwa ya kuingia katika eneo la hatari, jicho pevu la kuangalia wapi apeleke mpira, na umaliziaji mzuri anafanya Wilbert John. Na Azam Football Club wanatangulia katika uwanja wa Azam Complex. Wanajaribu kwenda kwa kasi. Kasim Omari analala na kutandaza miguu ile, ni kona ya kona ya kulazimisha, bao la kusawazisha wanaandika Simba. Michael Joseph ameingia kunako kikosi cha kwanza kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya under 20. Michael Joseph na anaandika bao la kusawazisha kwa Simba. Amechukua nafasi ya Samson Lucas, kinara mabao ndani ya kikosi cha Simba under 20. Naye pia hajamwangusha kocha Nico Kiondo. Mpira wa kona ambao Azam walizembea zembea kuondosha. Mikwaju ya penalty ndio kitu kinachofuata na ndio kitakachoamua nani awe mshindi wa tatu. Imeshawakataa mara mbili mfululizo Azam Football Club mikwaju ya penalty. Mkwaju wa kwanza wa penalty, Henry Hussein, bao la kwanza. Pigwa penalty darini kule, tazama kambani, bonge moja la penalty. Enzo Gerson anapiga penalty ya kwanza kwa Azam Football Club, doti nyeupe ile. Enzo Gerson pale pale kwenye dari ameiweka kwenye gypsum. Enzo Gerson piga hesabu nzuri kuweka mpira darini, anafanikiwa kumtungua mlinda mlango. Zamu sasa ya Simba, Lembe wao anafunga penalty yake safi kabisa. Maulid Lembe anafanikiwa kumtungua mlinda mlango Elia Lembris. Nizamu ya Azam Football Club tena, Jaku tu wachache mno. Jamal anacheza mlinda mlango na inakula post, ameiparaza mlinda mlango Ahmad Feruz, na ikienda ikala nguzo ikarudi tena uwanjani. Wanakosa penalty ya kwanza Azam Football Club. Ahmad Feruz akidaka penalty ya kwanza Simba. Wow! Penalty ya maana mno, akifunga mfungaji bao la kwanza la Simba Michael Joseph. 3-1. Alikwenda uelekeo sahihi Elia Lembris, lakini ilikuwa na nguvu sana, ilikuwa na nguvu mno na ilipelekwa mbali. Kienda kucheza mkwaju wa penalty. Huyu ni left footer mwingine, Wilbert John anadaka tena mlinda mlango Ahmad Feruz. Wilbert John alifunga bao ndani ya dakika 90, anakosa mkwaju wa penalty.
Kwenye shootouts akidaka tena mlinda mlango Ahmad Feruz Telo, upande ule ule aliopiga Jamal Jaku. Nani kuja kupiga penalty ya ushindi kwa Simba? Na mshambuliaji wa Simba kuipa Simba medali za mshindi wa tatu 20. Andrew holds it. Andrew does it! Andrew Michael anawavisha Simba medali za mshindi wa tatu, akimsafirisha mlinda mlango Elia Limbris upande wa kulia kwake na kupachika ule mpira kunako kamba. Penalty ya medali. Wameshika vichwa mashabiki wa Azam Football Club kwa mara nyingine tena. Penalty shootouts zinawakataa Azam Football Club kama zilivyowakataa dhidi ya Mtibwa mwaka 2019 kwenye mchezo wa fainali, na zikawakataa dhidi ya Yanga katika mchezo wa nusu fainali mwaka huu 2021. Mashabiki wa Simba wakishangilia, mashabiki wa Azam wakisikitika. Ndiyo kabumbu ilivyo. Mpira ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili sana wakati mwingine. Full time katika mikwaju ya penalty, 1-4 wakishinda Simba baada ya sare ya 1-1 katika dakika 90.